Huruma hata jamaa zangu ambao bado wanaendelea kubaki katika Uislamu. Na waonea huruma mpaka leo, na wale ambao wanaokwenda kuweza kufanya miadhara wakijaribu kuwathibitishia watu kwamba eti kwamba Muhammad ndio njia pekee, wakati Muhammad mwenyewe amekaa na amesema njia pekee ni Yesu Kristo. Je, hawa wanahubiri mema kweli kukutakia mema wewe? Kukutakia mema ili uweze kwenda peponi, au wanataka kukupoteza ukae ukipumzika? Zaidi mpendwa, ni kwamba wewe mwenyewe ujaribu kusoma. Maana Muhammad mwenyewe amesema kwamba itafute elimu hata kama Uchina. Kwa nini unabaki kuwasikiliza watu? Jaribu wewe mwenyewe kusoma kama nilivyosoma mimi, kama nilivyotafiti mimi, na kugundua ya kwamba Muhammad ni kwa ajili ya Waarabu, bali Yesu ni kwa ajili ya ulimwengu mzima. Ningekushauri sana mpendwa, ujaribu kufanya hivyo. Katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 10 tutaona maneno ya Yesu mwenyewe anavyotufariji. Maneno ya nabii pekee ambaye aliweza kusema. Sikuwahi kumuona Muhammad akizungumza maneno kama yale. Sikuwahi kusikia Musa akisema maneno kama yale, na manabii wengine wote ambao waliotangulia, kamwe hakuna mtu yeyote ambaye amezungumza maneno kama hayo, isipokuwa ni Yesu pekee ambaye amezungumza maneno ya kufariji. Tuangalie katika sura ile ya 28 mstari wa 18. Katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 18, Yesu anaongea maneno ya kufariji kama haya. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Yesu anasema kwamba yeye pekee aliyepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Hakuna nabii yoyote aliyewahi kutamka maneno kama haya, isipokuwa Yesu pekee ambaye ametamka maneno haya. Hakuna nabii katika uchunguzi wangu, awe Muhammadi awe Musa au mtu yeyote aliyeweza kutamka ya kwamba mimi nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Sasa iweje tena wewe ambaye Muislamu leo upo, ambaye umeshachunguza kitu kama hicho, bado unang'ang'ania ya kwamba eti Muhammad pekee ndio ambaye atakayewafikisha watu mbinguni? Je, unataka kuwapoteza watu wasiingie peponi au unataka kuwapeleka wapi? Ikiwa Muhammad mwenyewe ambaye unasema kwamba amepewa wahai, ametamka, amekuonyesha kwamba njia pekee ni Yesu Kristo ambaye atakayeweza kukufikisha wewe mbinguni au peponi kama unavyodai, bado umeng'ang'ania ya kwamba Muhammad pekee ndio atakayekufikisha. Hayo ndio yaliyonifanya kwamba jamani, mimi ni uache Uislamu. Na itakuwa ni vigumu zaidi mtu yeyote mwenye busara ambaye amesoma na kuchunguza maneno haya akaendelea kubaki kwamba eti Muhammad atanipeleka mbinguni, wakati Muhammad mwenyewe ameshakuhakikishia ya kwamba si yeye bali ni Yesu atakayeweza kufikisha mbinguni. Kwa nini ung'ang'anie na kwa nini usikubali kama mimi? Mimi nimechunguza na nimeona ya kwamba Yesu pekee ndiyo ambaye atakayeweza kunifikisha mbinguni. Jambo lingine ambalo ningependa Waislamu wote wajue, na nyinyi ambayo mko hapa pia msiokuwa Waislamu, ni kwamba mtu aliyemtawala lazima awe na uwezo wa kutawala na kuwaokoa wananchi wake katika majanga mbalimbali. Hii kila mtu ni kwamba nakubali, na hii kila mtu ni kwamba anaamini hivyo. Lakini kama mtawala akiwa kinyume cha hayo, hata raia wana mashaka. Kwa bahati nzuri, ijapokuwa watu waliofanya kwamba Bwana Muhammad kuwa ni mtawala, lakini akasema wazi wazi kuwa yeye hana uwezo. Tuelewe wazi jambo hilo, Waislamu na wale ambao si Waislamu. Mimi mwenzenu ambaye nilikuwa Muislamu kama nyinyi, na wazazi wangu wote ni Waislamu, na baba yangu alikuwa ni shehe akiongoza msikiti, ni kwamba wanamlazimisha kwamba Muhammad ni kwamba amekuwa mtawala wa watu wote wa ulimwengu, lakini yeye mwenyewe akiogopa ya kwamba kuna mtawala, akakataa, akasema kwamba mimi mwenyewe ni kwamba sio mtawala. Kwa nini? Inasimuliwa hadithi moja na Bwana Abu Leila. Abu Leila anasema kwamba wakati kifungu cha wafanye jamaa zako kuwa na uoga kilipofunuliwa kwa nabii wa Waislamu, nabii aliinuka akaanza kutangaza akisema, enyi watu wa Quraysh, nanyi wana Abu Naif, nawe Abasi mwana wa Abdul Talibu, nawe Safia shangazi yangu, siwezi kuwaokoa katika adhabu ile ya siku ya Kiyama. Ewe binti yangu Fatuma, jiangalie wewe mwenyewe, waweza kutumia mali yangu yote, lakini siwezi kukuokoa machoni pa Mungu, maana mimi mwenyewe nahitaji kuokolewa. Allah.
Huyu mtu ambaye anepewa utawala huyu awaangalie hawa wanadamu wote wa ulimwengu mzima, hana uwezo wa kuokoa. Yeye mwenyewe naye huyu Bwana Muhammad mwenyewe anasema mimi mwenyewe nahitaji kuokolewa. Aokolewe na nani? Alikwisha kusema kwamba uhai wangu na maisha yangu yote yako mikononi mwa Nabii Isa. Hebu jamani, tungeweza kujiuliza, wakati wewe unaambiwa ya kwamba meli hii iko baharini lakini inatobo, maji yanaingia, wewe bado unapanda katika ile meli, matokeo yake ni nini?